Leo katika Story Cheche.
Yes, unaambiwa Burna Boy pamoja na Harmonize wao wameamua kuonyesha kiburi cha pesa baada ya wote wawili kuweza kununua cheni. Harmonize kanunua cheni, alafu Burna Boy yeye amenunua saa mbili kwa bilioni 3. Shanifahamu bana. Sasa some stories zikaibuka kwamba Burna Boy sasa hivi ameamua kuonyesha kiburi cha pesa kiasi gani mpaka anaamua kununua saa tatu kwa dola 1.5 milioni, sawa na kiasi cha shilingi bilioni 3.8. Sasa yeye amesema amenunua saa tatu aina ya Richard Mille, saa mbili aina ya Richard Mille pamoja na Patek Philippe. Kwa hiyo amenunua saa tatu sio mbili. So big shout out to Burna Boy. Bana ameamua kuonyesha kiburi. Harmonize pia naye amenunua cheni zake mpya za Konde Gang, ushafahamu kama unavyoshuhudia unyama uwapo, na zote hizo ni dhahabu na zina thamani ya pesa kubwa sana. So wote hawa wawili wameamua kuonyeshana kiburi kabisa baada ya wote kushare kupitia akaunti zao za Instagram wakionyesha kiburi cha pesa kwamba mimi na dhahabu. Burna Boy ndo kaamua kuonyesha kiburi cha pesa kabisa baada ya kununua saa tatu kwa bilioni 3. Mshanifahamu bana, gari hiyo bilioni 3 ambayo Diamond Platnumz alinunua ile gari yake ile, ushanifahamu. Sasa hicho ni kiburi cha pesa ambacho Burna Boy ameamua kuonyesha. Harmonize pia naye ameonyesha kwamba pesa anazo, ndio maana akanunua pete kama hizo, ushanifahamu eh? Yes, pete zote zimeandikwa Konde Boy, ushanifahamu eh? Yes man, so Harmonize ameamua kufanya kitu kama hicho, sijui kwa sababu ya surprise, I don't know man. So mapete yote yao ni ya dhahabu kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha. Ameamua kuonyesha kiburi cha pesa. Burna Boy naye sio poa, asikwambie mtu, yani yeye anaonyesha kila kitu, pesa kwamba anazo, yani saa tatu kwa bilioni 3 . Kweli Burna Boy ana pesa sana sana sana. So that's the story kutoka kwa washikaji ambao wameonyesha kiburi cha pesa, yani kwamba bana sisi tuna pesa. Harmonize pamoja na Burna Boy.
BM36 Media, hapa huchomoki.